Haya bwana, tuko saa 12 hivi, saa 1 majira Afrika ya Mashariki. Hii ni Baraka1 TV. Uko unasikiza matangazo yetu kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nitoe shukrani za dhati kwa wote ndugu jamaa na marafiki ambao mko wanatusikiliza. Pia nashukuru sana kuona tumefikisha milioni 20 ya watazamaji kupitia Baraka1 TV. I'm very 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 excited. Unasema merci kwa wote ambao mko nazidi kuonyesha ushirikiano wale juu leo hii tokea jana. Hiyo milioni 20 sio blag, sio jambo la mzaa, ni inaonyesha kwamba mnaendelea kusupport B1 TV na kikubwa ni kuendelea kushirikiana. Kipindi cha mitazamo yetu kinakupa nafasi wewe ambao uko unatusikiliza kuweza kuchangia mitazamo yenye uko nayo. Hakikisha kwamba niko nasema hivi, kama uko na mtazamo usiende zaidi ya dakika 5, lakini kama uko na la kuchangia, uko na maefe, uko na matemoignage, uko na wenye uliona, uko na wenye ulisikia kuhusiana na wenye viko vinaendelea Mkongo hata ayer, unaweza ukazungumza ndo ukaenda hata dakika 10 15. Unaona? Na hapo hivyo unazungumzia kitu na fact, lakini tuevite zile kauli za uchochezi, kauli za kuwa tutabaua, tutabafanya hivi, naono hizo makauli hapana. Zile makauli za maxenophobia hizo hapana, hizo haturuhusu hizo. Lakini kile tunaruhusu ni kwamba changia kile kenye unaona kitajenga. Sawa, kama ni mtazamo, toa mtazamo wako dakika zako 3 mwisho 5. Kama ni kuchangia mumada yenye ulisikia uko na proposition, unataka ukazie mada, uongelee jambo na wewe gisi mimi nakaga hapa dakika 30 niko nazungumza jambo, unaweza kutumia dakika zako 10 15, inakuwa inatosha. Unaona? Ndio maana tunakuwa tunatoa nafasi hii kwa sisi wote, dunia mzima tuko wengi na kila mtu iko na lake la kuongea. Unaona? Kama unasema kama bo unaenda ongea usijitaje, sawa, kwa ajili ya ulinzi wako ya usalama wako usitaje uko wapi, unaitwa nani. Mimi unasema tu Baraka1 TV, ndugu yangu Rajabu, mimi nataka nizungumzie juu ya kitu fulani na unaanza kuzungumza, sawa? So tusikize kuna nini kwenye mtazamo. Lakini leo hii jioni hii ambayo tuko nayo, c'est vrai, niko napata signal fast kwenye M23 iko naanza kujiretirer tofauti na zile ambazo nilikutajia mchana. Nitakuletea zingine asubuhi kuona wametoka wapi na wapi na nini ambacho kiko kinaendelea kupitia kwa retrait ya M23. So tuendelee kuwa pamoja, tushikane kwa pamoja. Kikubwa ni kuendelea kushare, kusubscribe pia na kulike Baraka1 TV. Tusikize kuna nini kwenye mitazamo ya wananchi.
Hiyo unasema ni kweli baba la baba, hii turu hakuna muzaa. Vile unasema kuna mambo mawili ama matatu itajitokeza. Hawa watu hawaondoki, na kama hawaondoki inafaa kieleweki. Leo inakuwa le 14 nadhani, leo le 14, kesho le 15. Usiku wa leo muwe macho, wazalendo, Hiboux, FARDC, wale wenye wako na moyo wa kutumikia nchi, usiku muwe macho. Kuna mambo mawili matatu itajitokezea. Hawa watu hawasiki yake na sijui kama akili zao zinakuwaka wapi. Sasa kesho njo mwisho. Ile Mungu wao alisema asema mupe muda, hakuna cha muda, hakuna kumupatia muda. Siku zilishakuwa nyingi, bako banamwambia atoe watu wake, hataki. Kesho kitaeleweka, kesho kitaeleweka tu. Wandugu watu wote, raia, wazalendo, Hiboux, FARDC, muwe macho usiku wa leo. Asanteni sana, hatuna mengi ya kuongea.
Jambo Bwana Rajabu na wasikilizaji wengine wote, asanti kwa kupeperushia hii na wapatriote wote ambao kweli wana moyo wa Kongo Na wanawishi Kongo amani, wanawishi Kongo ipate usalama wa kudumu na watu waishi tena maisha mazuri sana. Kuna habari ambazo umezitoa kusema M23 wanaanza kutoka mahali ambao wanashikilia mahali fulani fulani, ulianzia jiji la Goma, jiji la Bukavu na tarafani sijui ilikuwa Walikale, ikawa ni Masisi na sehemu zingine. Hiyo habari ni ya kuchunguza sana, sababu hii sio mara ya kwanza M23 kusema inaondoka. Nakumbuka waliondoka wakatoka kutoka Lubero, waliondoka sehemu za Lubero, Kipese, sijui kwenda Kirumba, Alimbongo, walitoka huko Kirumba wakaenda Kanyabayonga, walikuwa wametoka. Lakini ukiuliza sasa wanani ndio wanashikilia hizo position, ni M23. Walidanganya, wameenda sasa sababu walikuwa wameambiwa waondoke. Unaona mchezo ambao wanafanya. Na pia tena hawa watu walikuwa wamedanganya, sijui wameondoka sehemu za Uvira, nasikia wako tu, wako wapelelezi wako ndani, ila tu hawajaanza kujionesha vizuri. Hawa jamaa watu sisi watu wazuri na ni watu ambao wanatuchezea kwa ubongo sana. Sisi Wakongomani wametuona kama ni wajinga sana, na nitasema kwamba tuwe macho na tujue kwamba hawa watu si wa kuacha kwenye mji, sababu wanatutendea maovu sana. Hawa Watusi wanatutendea maovu sana sana sana. Watusi sio watu wazuri na sio watu wa kuungana nao, yani kuwa na ushirikiano fulani nao. Hawa ni wajamaa wabaya. Ni sababu ile ni kauli ilitoka kwa Amerika, wanadanganya Amerika, wameona wameondoka, tutaona tena wako. Kitu nitasema Bwana Rajabu ni kwamba hawa Watusi vile wametuonesha ni wabaya. Sasa kama ikiwa wanatudanganya wameondoka, wale watakaopatikana tuwafanyie nini ili opinion international nini? Sababu wakiwafunga watafunga kwa FARDC na FARDC ndio wa mashabiki wao sana, ila tu wa FARDC wao wanaona ni mchezo wako nacheza. Wa askari wale wa ranga za chini ndio wanaenda kufa kwenye vita la mapambano wakubwa wakubwa, wanaona tu ni mchezo wao, ni mashabiki tu na wanapokea pesa sababu ya ile, wanafanya tu michezo yao. Kufa hakuna kucheza, na Wakongomani ndio wanaangamia sana. Na nitasema hivi Bwana Rajabu, tena nasema tusipokuwa zalendo wa kweli kusema tumeondoa mchafu kati ya Kongo, Watusi wataendelea kutukalia na watatuikalia mpaka miaka tena ingine itaisha. Vile tumeamka tumejua ambao wale wa kututesa tumewajua, tutafute namna yoyote watu wote waamke. Vile vibaraka wa Watusi muachane na kuwa wa vibaraka. Wakati inji itakuwa vizuri, sijui mtakimbia wapi, na mkienda nje hamtakufa kwenda nje, mtazidi kusema nyinyi ni Wakongomani. Inaomba kupenda kwanza inji. Ile ni kitu cha kwanza nitasema. Kitu cha pili, serikali ituhakikishie wakati wanaondoka wao ndio wanashikilia nini, wanashikilia hizo position, wasiache wazi hawa watu ambao kweli tena kama ni makamanda utasikia hamu, naona tumeshikilia hapa tena, wanaanza kupea tena mwanya, ile ndio wanafanya. Kitu cha tatu, ulisema kwa taarifa za asubuhi ya kwamba hawa jamaa wameanza kuja, na kulikuwa mtu alishuhudia hawa jamaa wameanza kuja kuvaa sare za nini, za jeshi la Uganda UPDF. Sasa ndio wanajifanya wao ni UPDF avec operation ambao wanayo na nini na Kongo, ndio wanafanya kazi. Wamewaingiza sana huku Nord, ku Grand Nord, huku kwa Kivu Kaskazini. Na wakati wamefanya vile, ile ni jambo kubwa linaenda kwenda kuleta maafa makubwa tena, watu wataangamia. Tazama, walimtoa Kasha Maluboya. Kasha Maluboya aliondolewa. Tusikwe tukipaka mavi mafuta tukisema ni gato ataipea mtoto, la hasha. Kasha Maluboya aliondolewa kwa sababu amefanya kazi na amezuia wa UPDF kuexploiter territoire ya Ituri, yani yote, na kuiba maoro yenye iko, ilikuwa ni kizuizi. Mtoto Museveni alikisema, na kile tukijue vizuri, rais naye atuoneshe upendo. Mara nyingi nikiuliza eske rais wetu anatupenda sisi watu wa Est? Tazama kama wamefanya vile, wanaingia watu tena wa Thomas Lubanga ndio wataingia, atasema ni Wahema, wanawaingiza kama watu wa wapi UPDF, lakini kwa mwisho tutaona vita vitakuwa vikali tena, watu wataanza kuangamia. Ni wale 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 tu, ona kuondoa M23 watatoka kule wanakuja huku, yani wameona kule kuna moto hawataweza, ila wanataka kuja kuingilia wapi? Kuingilia Kasindi, kuingilia saidi za Arua, saidi za Nebbi, wanaita Nebbi huku. Hiyo ni jambo ambalo tena tunaenda kulishuhudia. Ile tu ni Sababu serikali haitaki kuwa wazi kwetu sisi watu wa Est. Na tukai mara tuangalie, tuwe chonjo watu wa huku, tuwe wazalendo sana, tupiganie nchi yetu, sababu tuna vichwa lakini sio vichwa vinafanya vizuri. Wale wanayokaa kwa poste mbalimbali kwa kutuongoza. Hatuna viongozi wazuri ambao wanapenda Kongo, ila wanaopenda Kongo ni watu ambao hawana nguvu ya kuweza kujipigania, ndio wanakufa tu kila siku. Damu ya Wakongomani tunaomba isimwagike tena kwa sababu ya uongozi mbaya wa nchi. Rais, tulikuwa tumekupenda, lakini tuoneshe kwamba naona unatupenda, ili upendo wetu kuwe 100%, lakini tunaanza kurudisha 50 kwa sababu mambo ambayo unayofanya huku haitufurahishi. Rais, tutasema ukweli, tusikuwe tukipaka mavi nasema mafuta tukisema ni gato. Hapana, la hasha, dhambi ni dhambi. Asante sana Bwana Rajabu, na asanteni wenyewe hata nisikiliza. Tufanye mwayo yote tupasifie kwetu, kwetu ni kwetu.
Jambo jambo ndugu yangu Rajabu. Habari ya mchana. Basi na sio huku tunaonekana mchana donc napitika bie kidogo. Selo ginzi walisema aba ba M23 useme donc banapashwa enda. Juni naongea na mtu wa Rumangabo sai mwai masaa donc tuko ma 16h38. Njo vile donc ananiambia use bakurutu benye balikuwa pale mu kiwanja ya formation pale Rumangabo, use bana bafukuza, use baondoke baende, use saa za kujifunza kijeshi use zinaisha. Sasa na umu muruchuru mukiwanja donc muvema yabo haiko bien. Na wengine tuko naona na biko na pita pita bana pita pita. Sasa hatuwe kama mwai magharibi saa zimoya kama vitaendeka hai. Naho donc njo ile situation yenye tuko nachungana nabo donc kusema tuone mwaizi magharibi kama sote vitakuwa hai ama usiku. Basi hivi ginzi vitakuwa tu, utakuwa na uko najua tu ni polepole. Sawa sawa.
Kaka Rajabu, jambo kaka, jambo. Habari za jioni kaka. Ni kaka Nasri hapa anaongea. Ndio tunasikia habari yao makaoko kusema kama wanataka ondoka kwao au tuseme wanaanza ondoka kwao. Ndio hilo litakuwa jambo la kushukuru Mungu kama kweli kweli wanaondoka, litakuwa jambo la kumshukuru Mungu kusema kama makaoko wanaondoka kwao. Antuka siku yenye tutasikia makaoko wote wameondoka, itakuwa sherehe kubwa sana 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 sana. Na sasa sisi watu wa Sud Kivu na Nord Kivu tutasherekea sana sana sana, kwa sababu tumeshachoka, tumeshachoka, wameshatuua sana, Wameshatuua sana, walishabeba mali zetu sana. Au makaoko waende kwao, waende kwao, tumeshachoka. Okay, asante sana kaka.
Jambo jambo wakongomani wote, pamoja na Baraka1 TV, pamoja na Mutula FM, pamoja na Mwangaza TV, pamoja na Wazalendo FARDC, jeshi la Burundi, Waibusi na Ipwanare, pamoja na Tanzania, rais yetu Tshisekedi, big up sana, Ndayishimiye, big up sana na wakongomani wote, shukrani Wakongomani. Na mimi nashukuru sana Komanda Mutayomba. Komanda Mutayomba, wengine wanasema ni Mnyarwanda, sawa, lakini sasa ni Mkongomani juu kwamba anapambania Kongo na ni Muhutu. Muhutu ni Mubantu, ni Mubantu mwenzetu, sio Mnailotiki, ni Mubantu. Akiwa ni Muhutu ni Mubantu, ni mwenzetu, sawa sana. Shukrani, anafanya kazi sana na wakomanda wengine ambayo wanaomiliwa Kongo. Shukrani sana. Jambo la kwanza, wa moto niliwaambia kwamba na sisi tuliwaweka ndani upelelezi. Mnaona wale wa moto watatu ambao walipigwa risasi, wenye walikuja wakapita kwa bariere ya FARDC alafu wakaanguka kwa wazalendo, wazalendo kuwastope, wakataka kuponyoka kukimbia, mmoja akashuti, wakamshuti. Tuko pamoja. Mwingine akajaribu kukimbia akekabwa, wakamkamata. Tuko pamoja. Mwingine akaponyoka. Lakini mnafikiri sisi tulijua namna gani? Muendelee, muendelee, tutawapata tu. Mimi naomba Wakubwa wa territoire wote, hawa wa bodaboda wote waandikiwe, wapate chama kimoja, au kama wanayo chama chenye ambayo kinawachukua waandikiwe wote, wapate na makalti. Kalti inaonyesha jina yake, stage kwenye anafanyizia na vingine. Bakuwe na reflector. Reflector inaandikwa wako eti Uvira Bodaboda Association au Cyclist Association. Tuko pamoja. Huyu tunajua ni wa Uvira, huyu ni wa Bukavu, huyu ni wa sehemu fulani, huyu ni wa Fizi, huyu ni wa sehemu fulani. Kureflect yake nyuma, hakuna kuendesha moto kama una reflector. Ionyeshe sehemu ambapo unatembezea stage gani au unatembezea nini territoire gani. Tuko pamoja. Kisha kila stage kukuwa viongozi wa stage masters. Stage master na wewe pia unaandika list ambayo uko na wa bodaboda wangapi kila stage. Tuko pamoja. Na zile stages zote zinachukuliwa chama kimoja, na kile chama nacho kinatakiwa ndani wapelelezi wanakuwa ndani mule, lakini wanavaa vile wanakuwa sawa viongozi wa moto. Tutawacheza namba nyewe M23, mnacheza, mnatucheza, tunawacheza sawa sawa. Na zile manjia zote kwenye wanaponyekeaka wako na mambegeti wanapita karibu na kambi za wazalendo huko, zote manjia kuzifunga. Mtu anatoka kule Bukavu anaenda huku Goma kununua sombe, kununua sijui nenda kulangula sombe, nenda kulangula sijui miogo, nenda kulangula kule Bukavu havipo, hakuna sombe, hakuna miogo, hakuna nini, eh? Anapita kubarere FARDC, mtuletee na mboga na wanapatia na franga. Hamjaomba vitambulisho. Mngeomba vitambulisho mngejua wa watu kweli. Kwanza kubariere, mtu akipita kubariere banaanza kumuomba kitambulisho ID. Alafu unaona anajitambua, najua ni yeye kweli, jina yake ndio hii ndio. Lakini wewe tu kupatia franga alafu anapita, haumtambui ni nani. Kufika kwa mzalendo anamstope. Akiona mzalendo anataka kuponyoka, huyo ni mzalendo. Mzalendo naye pia reflect yako inakuwa eti uko namba 5, uko namba ngapi, uko namba ngapi kumgongo. Wewe uko wa Uvira, mimi niko wa Fizi, mimi niko wa Baraka, namna hivyo. Sawa bwana. Jambo la pili, huyu Kagame hii kulialia yake, tusikubali kulialia ya Kagame eti tumupe muda. Rais yetu usikubali kumupa hii nyoka muda. Tuko pamoja. Walimupa muda mrefu, wiko nakuja wiko nampatia muda, wiko nakuja wiko nampatia, wiko nakuja wiko nampatia muda. Mjamaa akataa kusikia, masikio ya mbuzi inasikilia kama uchungu. Na kwa hiyo kesho, sie bote tunaangalia kesho kinini ambayo kinaenda kuwa. Rais yetu kuko neno moja, mfalme wa Egypt alimwambia kwanza atulie, rais yetu atulie, yeye ule mfalme wa Egypt kwanza ataongea na Kagame. Siku zimeisha. Kwa nini hajaongea na Kagame kabla siku hazijaisha? Mnajua kwa nini France ilikuya kule Kenya kuweka besi? Tuko pamoja. Na kwa nini Kagame iko na alialia? Na wakati alikuwa na renforcer ba soda ba mingi na vifaa vya mingi viko Kansayo. Viko mkambi ya Kansayo vya mingi vya nguvu. Sasa hivi iko nasema tumupatie muda. Kitu gani chenye anataka kupanga? Mnakijua? Tusimupe muda. Rais yetu tunakuomba tusimpatie Kagame muda. Hii ndio mwisho, ndio mwisho. Tuko pamoja. Na sie kesho tunasubiri tarehe ya kesho, tarehe 15. Leo ni tarehe 14, tunasubiri tarehe ya kesho. Sie bote Bakongomani macho iko ku tarehe 15, macho na masikio iko ku tarehe 15 kesho. Mujamaa ende wamupige. Bako na mpango gani? Juu kwamba M23 bako na mpango ya kutoka mu M23 bapite huku bakuye bavae magwanda ya UPDF bakuje bayungane na UPDF mule Ituri. Alafu waanze kujagawia maposition kule. Na ni M23 baeneme yetu. Mnajua namna gani kwamba biko nataka kupanga hiyo misho kuwapa muda, alafu ndio tuwape muda.